Kilomita 5 tu ambazo za kwenda kujaza kuweka tuta ili wananchi wa Ndundu Tawa waweze kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo nakuelekeza mtendaji wa TARURA ubaki hapa, meneja wa mkoa ubaki hapa, mkurugenzi wa mtendaji wa TARURA yeye anaweza kaendelea shughuli zake, lakini wewe wa mkoa ubaki na wilaya ubaki, ili mwende mkafanye tathmini kuanzia kesho, ili barabara hii kilomita 5 tuweze kuona namna gani tunaweka tuta na tuweze kujua gharama halisi, ili tuweze kama serikali kujipanga kuhakikisha kwamba tuta hili linawekwa mara moja. Na mimi naamini inawezekana kwa sababu mtendaji mkuu amenithibitishia, naibu katibu mkuu amenithibitishia, inawezekana tukaweka tuta hili na wananchi wa Ndundu Tawa wakahudumiwa vizuri kama ambavyo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuwahudumia Watanzania wote kwa ujumla. Lakini Mheshimiwa Diwani amezungumza barabara ya Mohoro kwenda Mtanga kilomita 9. Nichukue fursa hii pia kumwelekeza mtendaji wa TARURA, nikuelekeze meneja wa mkoa ubaki hapa. Kesho wewe na meneja wa TARURA wilaya mwende mkaipitie barabara hii na mtuletee tathmini ili tuweze kuona ni namna gani tunakwenda kuiboresha barabara hii iweze kupitika wakati wote, wakati wa kiangazi na wakati wa masika. Kwa hiyo utabaki hapa kuhakikisha kwamba unakwenda kukagua na unatuletea taarifa ili barabara hii pia tuweze kuona uwezekano wa kuijaza iweze kutumika wakati wote. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mohoro hoye! Mohoro hoye! Nani kama Samia? Nani kama Mchengerwa? Nani kama Chogo? Haya yasingelifanyika kama tusingelikuwa na diwani mchapakazi, diwani anayejua wajibu wake, yeye kwa kushirikiana na madiwani wengine wote 18. Na washukuru sana na wapongeza sana. Lakini imezungumzwa barabara hapa, amezungumza mwenyekiti wa wilaya, barabara ya Ngarambe Utete. Lakini amezungumza pia mwenyekiti wa wilaya barabara ya Nyamwage kwenda Nambunju pamoja na Tawi. Labda niwape taarifa wananchi wa tarafa ya Mohoro. Ninyi kabla hamjaniambia, sisi kama serikali TARURA tulikwisha kaa na mtendaji mkuu wa TARURA tayari alikwisha tuma wataalamu wake ambao walishakwenda kutoka pale Nyamwage, walikwenda mpaka Nambunju kupitia Mbwala, wakaenda mpaka Nambunju, wakatoka Nambunju wakaenda mpaka mpakani Kilwa. Na wameniambia inawezekana pia barabara hii tukaikarabati katika viwango ambavyo inaweza kutumika wakati.